Promover TV, a home of testimonies.
Ningependa kuzungumzia pia kuhusu muziki, pepo la muziki. Napenda kutaja muziki kwa sababu ni kitu kinachotumiwa sana na shetani kuliloga taifa letu. Wanamuziki wetu wengi hapa nchini Kongo wako kwenye uchawi. Wanapoimba nyimbo zao wanaroga watu. Kwa kweli wanapoimba nyimbo zao wanasoma uchawi, dua na uundaji wa kichawi. Matokeo yake watu wanaosikiliza mziki wao wamerogwa, wanatumiwa na kulaaniwa. Ibilisi hutumia muziki wao kuwa mlango wa kuroga ambao huathiri maadili ya watu katika nchi hii. Muziki huu unakuza uasherati na ufisadi. Wanamuziki hawa ni wainjilisti wa shetani. Naomba nitaje baadhi yao. Mfano ni mwanamuziki Franco. Aliimba kwa ajili ya bibi harusi au mpiga teke wa kifalme ambaye ni pepo wa uasherati na ufisadi. Watu walidhani kwamba alikuwa akimwimbia mwanadamu, lakini kwa kweli alikuwa akiimba kwa sifa ya upotovu. Franco Luambo Luanzo Makiadi alikuwa mwanamuziki kutoka Kongo. Alikuwa mtu mashuhuri katika mziki wa Kongo wa karne ya 20. Anajulikana kama Franco Luambo au Franco. Mwingine ni Papa Wemba, Julius Shungu Wambadio Pene Kikumba, aliyejulikana kitaaluma kama Papa Wemba. Alikuwa mwimbaji na mwanamuziki wa Kongo aliyecheza rumba, sukus na ndombolo ya Kongo. Aliitwa mfalme na mwamba wa rumba. Alikuwa mmoja wa wanamuziki mashuhuri wa wakati wake barani Afrika na alikuwa na jukumu muhimu katika muziki wa ulimwengu. Mwanamuziki huyu aliimba wimbo kwa jina la Operation Joker. Katika wimbo huu anawaomba wanawake wacheze na matumbo yao na wamuheshimu Mungu wa jua. Mwingine ni Kofii Olomide. Huyu yupo Anton Christopher Abepa Mumba, maarufu kwa jina la Kofii Olomide. Ni mwimbaji wa sukus, dance, ni mtayarishaji na pia ni mtunzi maarufu huko Kongo. Mwimbaji Koffi aliimba wimbo uitwao Abracadabra, ambao ni fomula ya kishetani katika mwelekeo katika ufalme wa Lucifer. Kuna mmoja wa wanamuziki alirudia herufi V mara tatu katika wimbo wake. Alikuwa akirudia herufi V, V, V. Watu hawakujua kuwa V ni 6 na kwamba V, V, V ni 666. Kwa njia hii vijana wa nchi hii wanadanganywa na wamerogwa. Mwanamuziki wa zamani ambaye sasa amezaliwa mara ya pili aliimba wimbo maarufu wa Malkia Maya, ambaye ni mke na mungu wa kike wa Lucifer. Tulifikiri alikuwa akimwimbia mwanamke ambaye alikuwa rafiki yake wa kike, lakini sasa tunajua alikuwa akimwimbia mwanadada mwenye nguvu ambaye alikuwa ameolewa na Lucifer. Hawa waimbaji wachafu ni waabudu shetani, ni wainjilisti wa shetani. Tuwe makini.
Promover TV, a home of testimonies.